Mwenyezi MUNGU alimpa umaskini MZIZE kisha akaweka utajiri wa kipaji cha soka. Ni maneno ya Maulidi Kitenge ambaye anadai kwamba kutoka shilingi 1,000 ambayo ilikuwa ni bodaboda hadi shilingi bilioni 2 na milioni 700. Anadai kwamba mshikaji yuko juu ya magurudumu ya pikipiki anatafuta shilingi 1,000 ya unga walau nyumbani wapate tabasamu kwa ugali na vichwa vya dagaa. Si kwamba mshikaji mzembe wa kutafuta kikubwa hapa, isipokuwa Mwenyezi MUNGU bado hajachanua maua yake ya riziki yake kwa kubwa. Mwenyezi MUNGU alimpa umaskini wa kutosha Walid MZIZE, kisha akaweka utajiri wa kipaji cha soka kwenye miguu iliyojaa vumbi la kijijini na akampa funguo mkubwa ili muda mwafaka ukifika kila mlango wa riziki ufunguliwe kwa neema. Mwenyezi MUNGU mwanahisabati mkubwa sana kwa sababu hajawahi kugawa riziki kwa mafungu sawa. Mwenyezi MUNGU aliyempa nyoka riziki ya kipande kidogo cha mjusi ndiye aliyempa riziki ndogo ya shilingi 1,000. Walid MZIZE ndiye aliyemtenda miujiza MZIZE ya riziki kubwa ya bilioni 2.7. Aliweza kuandika Maulidi Kitenge akiwa anatolea mfano wa kudai kwamba MZIZE alitoka kutoka kuwa bodaboda aliyekuwa anaendesha kiwa mkoani kwao Iringa, basi mpaka kuja kuchukuliwa na kulipa milioni ya pesa yote hiyo, yani bilioni 2.7 ambazo analipwa MZIZE. Ni Mwenyezi MUNGU aliweza kumpa umaskini ila akampa kipaji cha kucheza mpira na andiko kwenye utajiri. Hivyo na kutolea mfano kwamba Mwenyezi MUNGU ni mwanahisabati mkubwa kwa sababu hajawahi kugawa riziki kwa usawa. Wengi wanajiuliza ni nini ambacho MZIZE alikuwa anapitia kipindi hicho ambacho alikuwa anaendesha bodaboda huko mkoa wa Iringa, lakini kwa sasa amekuwa ni lulu ya taifa kwa mataifa mengine ambayo yanamwangalia kama alama ya taifa kutokana na kipaji chake ambacho anakionyesha.